Nao wakazi na wadau wa haki eneo la Dagamura, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, wanaitaka serikali kuharakisha zoezi la upimaji na utoaji wa hati miliki za ardhi eneo hilo ili kukabiliana na uuzaji ovyo wa ardhi. Hii ni kutokana na kuwa wakazi wengi hawajapata hati miliki hadi sasa, licha ya kuwa baadhi yao walipimiwa ardhi tangu mwaka wa 2009. Wakazi hapo wanadai kuwa ardhi eneo hilo inauzwa kiholela na kwa bei rahisi. Wanadai kuwa ardhi inauzwa hata kwa shilingi 1,000 kwa ekari.
Shamba baada tunaendelea.
Mwaka wa 2012. Tungetaka kujua katika masuala haya yote.
Kama kuna mtu swali upande huu wa ardhi. Subiri tu hapo kidogo tu.
Anahangaisha vizazi na vizazi. Iko hapa ninayo.
Sisi tungependa serikali itusaidie na kule tuje tupimiwe tena tupate hizo title deed zetu ili tujue pale mahali tunakaa ni kwetu kikamilifu.
Kunakuwa na mizozo ile ya mipaka, ambayo mizozo ile ya mipaka ina relatiwa, vijana wanairelate na mambo mengine, ili sasa mara nyingine wanasema hii mizozo ya ardhi wanaipeleka pahali ya waanze kusingizia kama mzee ni mchawi, ndio sasa wamgonge.
Tatizo sugu ni uuzaji wa mashamba kiholela holela. Kwa mfano kule Chamari, kule Kasikini, kule Adu, kule Marereni, tumeona watu wanauza mashamba kiholela kiasi cha hata hekari moja kwa 2,000, hekari moja kwa 1,000, yani hawajajua. Na serikali ile ambayo kwamba ni ya kaunti, hatua ambayo tumechukua ni hii Adu Kamala Adjudication ambayo tumesukuma kuambia wananchi wasiuze mpaka wapate hati miliki.